Hii ni Habari Kwanza.
Lakini ya pili ambayo ni kubwa pia ni hujuma dhidi ya jitihada za serikali zinazofanywa na baadhi ya watu wasioitakia mema nchi yetu. Hujuma hizi zinalenga kufifisha jitihada zetu za kujikomboa kiuchumi kwa masilahi yao binafsi. Watu hawa kamwe hawataki kuona tunadhibiti rasilimali zetu ambazo walikuwa wakizivuna na kuzisafirisha wanavyotaka bila kuulizwa na mtu. Zaidi ya hapo, watu hawa hawatakubali tutekeleze miradi mikubwa ya kimapinduzi inayoharakisha maendeleo nchini, ikiwemo bwawa la Nyerere ambalo litaongeza megawatts zaidi ya 2115, ambalo linajenga heshima kwa mwanzilishi wa taifa hili, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na roho yake ipumzike kwa amani. Lakini wasingependa pia miradi mikubwa kama ya SGR au kufufua shirika la ATCL na mengine mengi. Wasingependa hata tutoe elimu bure kwa watoto wetu. Wasingependa hata tupeleke vijijini umeme wa kutosha karibu kila vijiji na mengine mengi. Wangependa tuendelee kuwategemea wao, ili hali wao wanaishi kwa kutegemea rasilimali zetu. Hivyo watatumia kila njia kufifisha jitihada zetu na kupenyeza ajenda zao. Wakati mwingine watatumia asasi za kiraia, civil societies, na mashirika yasiyo ya kiserikali NGOs, na kujifanya wanatufundisha demokrasia na haki za binadamu, ili hali wao wenyewe wanavunja misingi hiyo kwa kujenga mifumo ya kinyonyaji, kuchochea machafuko na kuingilia uhuru wa mataifa mengine. Wakati mwingine watajenga mazingira ya taharuki, wanaweza wakakwambia hata una Ebola na mengine mengi. Mifano ninyi mnaijua. Ili mradi tu ionekane nchi haiko salama. Inatupasa tutambue kuwa hii ndiyo changamoto kubwa katika mapito yetu kuelekea ukombozi wa kiuchumi. Na tusiposimama imara na kujenga uzalendo na moyo wa kujitolea kwa taifa, hatuwezi kushinda. Ni lazima tujitambue, tujue tulipo, tulikotoka na mwelekeo yetu na yale tunayoyafanya kwa manufaa ya Watanzania. Na mimi niwajulishe kwa dhati kabisa, waheshimiwa wajumbe wa NEC, ninyi ndicho chombo muhimu cha kuleta mabadiliko katika taifa hili. Hayupo mwingine wa kuwasemea na hatapatikana, kwa sababu serikali hii inaongozwa na Chama cha Mapinduzi, na kiongozi wa serikali kupitia chombo kilichoko juu cha mafanikio au kutokufanikiwa ni ninyi wajumbe wa NEC mlioko hapa. Na ndiyo maana najitahidi kuyazungumza kwa uwazi sana ili kusudi muelewe, msijue changamoto, lakini tujitafakari ni kwa namna gani taifa letu tunaweza tukalipeleka mbele au tukalirudisha nyuma katika maendeleo ya kiuchumi. Waheshimiwa viongozi na ndugu washiriki, nilianza hotuba yangu kwa kuwapongeza wana CCM wenzangu kwa kushinda uchaguzi wa serikali za mitaa. Nimewakumbusha pia kuhusu mageuzi tuliyofanya kwenye chama chetu na mafanikio yaliyopatikana kutokana na mageuzi hayo. Nimewaeleza pia kuhusu mafanikio yaliyopatikana katika kipindi cha miaka 4 iliyopita ambayo kwa ukweli yatawasilishwa na Waziri Mkuu pamoja na Makamu wa Pili wa Rais. Lakini ningependa pia kuhusu changamoto tunazozikabiliana nazo, nayo nimeyaeleza. Ninapoelekea kuhitimisha, naomba sasa nipendekeze kwenu baadhi ya masuala ninayodhani ni muhimu yakazingatiwa kwenye mwelekeo wa sera za chama chetu miaka 10 ijayo na ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020 hadi 2025.
Ingawa nitayataja masuala husika kisekta, msingi wa mwelekeo wa sera ya CCM na ilani uwe ni kujenga taifa linalojitegemea ambalo nguzo kuu ya uchumi wake ni sekta ya viwanda. Tunataka tufike mahali ambapo taifa letu litakuwa na uwezo wa kujitegemea kiuchumi na kutekeleza mipango ya maendeleo bila kutegemea misaada. Kwanza, kwa taarifa tu, ndege yetu iliyokuwa imeshikwa Canada imeachiwa. Mtatangaziwa tarehe ya kuipokea na mtaipokelea hapa Mwanza. CCM oye! Mapinduzi! Ndugu zangu, tunataka tufike mahali ambapo taifa letu litakuwa na uwezo wa kujitegemea kiuchumi na kutekeleza mipango yake ya maendeleo bila kutegemea misaada. Nilikwisha eleza ndugu zangu, Tanzania ni tajiri. Sisi ni matajiri kweli kweli. Na hii narudia ndugu zangu kwa wajumbe wa NEC, Tanzania ni tajiri. Ni tajiri. Wala msiwe na wasiwasi na utajiri wa Tanzania. Sisi ni matajiri kweli kweli. Na ndiyo maana tulipofanya mabadiliko katika sekta ya madini, mwanzoni tu makusanyo yalikuwa bilioni 191. Kwa taarifa nilizopata jana, makusanyo mwaka huu yatafika karibu bilioni 600. Na baada ya kupitishwa ile sheria, sasa watu wanaotaka kushiriki na sisi katika madini wamejitokeza na wanakuja. Na ndiyo maana mmesikia hivi karibuni pametangazwa kampuni ya Twiga ambayo tutashirikiana na kampuni ya Barrick, na wiki hii wanakuja kwa ajili ya majadiliano na kumaliza kila kitu. Na pale mapato faida tutakuwa tunagawanya 50 kwa 50, na share kwenye uwekezaji tutakuwa sisi na 16 na wao watakuwa na zile walizobakiza. Huu ni mwelekeo mpya. Siku za nyuma ilikuwa ni 0 kwa 100. Huu ndio mwelekeo tunaotaka. Tanzania tuna almasi, nao tunafanya nao mazungumzo. Hata jana walikuwa na mazungumzo Dar es Salaam, namna ya kubadilisha ile share. Nisingependa niyazungumze haya yote, lakini Tanzania tuna kila kitu. Ukienda kule Zanzibar tuna mafuta, na yale mafuta yakishakuwa Zanzibar hata bara yapo. Tuna gesi, ile gesi ya ethane ipo trillions. Tuna helium. Ukienda kule kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu kuna graphite, anakanyaga udongo lakini ndani kuna graphite, hydrocarbons materials ambazo ziko pale, ni very expensive. Wakina ndugu zangu wa Ruangwa, wale watani zangu wale wa Mwera hawajui, ni kama ambavyo Wasukuma hawakujua almasi wakawa wanacheza nazo kwenye mabao mpaka alipokuja Williamson. Tanzania ni tajiri ndugu zangu,